Waziri wa Fedha aliamua kutumia single source kuwapatia Wachina mradi wa kutoka Tabora kwenda Kigoma kwa zaidi ya bilioni 400, kwa maana kwamba ujenzi wa hii kilomita moja ulikuwa karibu bilioni 900. Lakini kwenye tunasema kwenye upembuzi yakinifu unapofanyika pale mwanzoni, upembuzi yakinifu wanakuwa wameangalia madaraja yatakuwa wapi, wapi kuna mito, wapi kuna kona, wakasema ungejengwa kwa karibani ya bilioni 900 na kitu hapo na ushehe. Lakini wakati wanatangaza tenda, kwanza hawakuenda kufanya international bidding, competitive bidding ambayo itakiwa ndio utaratibu wetu utakiwa kufanyika. Wakaamua kufanya single source, kumtumia mkandarasi mmoja ambaye kaongeza gharama za ujenzi kwa bilioni 400. Hivi tunavyozungumza kwamba ile loti wamesaini kwa 1.3 trillion kwa kilomita hii moja. Sasa baadaye mtaona kiasi gani cha fedha ambacho kitakuwa yani tumepigwa au tutapigwa kama kilomita moja tu, na zile nadhani zinafika kilomita 400 na kitu. Mnaweza mkafanya hesabu yenu hapo mkaona kwamba nchi hii inaliwa kiasi gani, na ni mtu mmoja tu waziri wa fedha kaamua kwenda kusaini. Kwa kamati kaende kaangalia kwamba kuna shida kwenye single source ya SGR loti ya Tabora kwenda Kigoma. Pia wakasema kamati imechambua taarifa za kaguzi maalum. Hizi ni zile ambazo labda tunakumbuka kuna mfuko ule wa polisi wa kuzikana hela zikapigwa. Kuna mfuko wa plea bargain ambapo watu wamepiga sana kelele kuhusu jaji huyu ambaye sasa ameteuliwa kwa jaji wa mahakama, alikuwa ni anasimamia ofisi ya nini ya mwendesha mashtaka wa serikali ambaye DPP, ambaye ni Bwana Biswalo. Kuna hela ambazo zimepigwa pale na tunakumbuka mpaka rais akasema hizi hela zimepelekwa China, lakini baada ya kumchukulia hatua DPP ameteuliwa kuwa jaji wakati kuna hizo changamoto ambazo ametuachia. Sasa pia kamati sasa ikaja na mapendekezo wao kama wao, kwa sababu kama nilivyosema naipitia wao walichokisema. Wao wakasema oh, kamati inataka TRA imalize ukusanyaji wa mapato kwa kuongeza michezo ya kubahatisha. Just fikiria tuna kamati ya fedha na uchumi ya bunge inataka serikali iongeze kodi kwenye au ikusanye zaidi kwenye michezo ya betting. Kwa maana kwamba tuna uchumi wanasemaje wa mikeka, yani kwamba tumeamua kwamba sasa hii nchi baada ya kwamba tuongeze uzalishaji, tupeleke hela zetu kwenye uzalishaji, kamati inaitaka Wizara ya Fedha iongeze zaidi kwenye nini? Kwenye michezo ya kubahatisha. Kwa maana kwamba huu uchumi wetu tumeamua kuufanya uwe uchumi wa michezo ya kubahatisha. Ni vijana wetu yani muda wote wanachokifikiria ni jinsi ya kupata shilingi 500, kupata buku aende akafanye betting. Ndio uchumi ambao nchi hii CCM inaupeleka. Na kamati kabisa ya fedha za serikali inaamua kwamba eti waongeze mapato kutoka na michezo ya kubahatisha. Haya, wamesema waende kuangalia mafuta ya transit. Sawa, inawezekana mafuta ya transit watu wakawa wanasema yanatoka ndani ya nchi, yakifika boda yanarudishwa ndani ya nchi. Lakini sasa ni kosa la nani? Kama tunasema ni mafuta ya transit na watu wa SGS ambao wanaweka mark kwenye haya mafuta huwa yanawekwa rangi. Yale ambayo ni ya kwenda nje ya nchi yana rangi yake, ambayo yanabaki ndani ya nchi yana rangi yake. Sasa yanapofika mpakani yanarudishwa ndani ya nchi. Unataka Wizara ya Fedha ianze kahangaike eti kuzuia yale mafuta yabaki ndani, wakati ni swala la usalama wa nchi, swala la mafuta. Kwanza kwa nini tumefikia hapo mpaka mafuta ya transit yarudishwe? Kwa hiyo ni changamoto nyingine ambayo ni kwenye mapendekezo yao. Mengine wakasema serikali ifuatilie sijui deni la ifanye kaguzi maalum TANOIL. Hii TANOIL tulishaizungumzia hapa kuna kipindi kwamba serikali imeamua kufanya biashara ya mafuta kwa kutumia hiyo TANOIL ambayo ni kampuni tanzu ya TPDC. Hii kampuni ya TANOIL yenyewe ilikuwa haina hata bodi ya waendeshaji. Yaani haina bodi ya wakurugenzi, wala haina signatory. Kwa hiyo ilifika mahali ikawa inadaiwa karibu bilioni, kwenye ripoti ya CAG wakawa wanadaiwa karibu zaidi ya bilioni 500 kwa sababu hawakuwa na mtu wa kusaini. Yaani wamechukua mafuta hawajalipa, lakini hamna mtu ofisini wa kusaini kwamba hayo malipo yafanyike. Sasa wanataka ufanyike ukaguzi maalum, wakati swala linaeleweka kabisa kwamba hawa watu hawakuwa na bodi ya wakurugenzi, haikuwa na management. Management iliondolewa na waziri aliyekuwepo, alikuwa January Makamba nadhani. Kwa hiyo unapendekeza leo hii kwamba hawa watu wafanyie ukaguzi maalum. Yaani hizi gharama za kwenda kufanya ukaguzi maalum kwa tatizo ambalo CAG alishalisema lipo tayari na alitoa mpaka mapendekezo yake. Leo hii tena nataka irudie hiyo kazi ambayo CAG ameisema. Ndio maana nimesema tunavyotaka kuingilia kazi ya CAG kwa kutumia wanasiasa eti wampangie CAG cha kwenda kufanya, tunaipoteza nchi hii, tunaondoa utaalamu na ufanisi kwenye kazi za CAG. Sasa hiyo ni ripoti ya kwanza. Ripoti ya pili ambayo nitaizungumzia ni ya serikali za mitaa. Na yenyewe kamati ya bunge ya serikali za mitaa ikasema wameenda kufanya wao wakaenda kama kamati. Wanasema nitasoma baadhi ya kwa ajili ya muda. Wanasema kamati imechambua maeneo kadhaa yenye changamoto ya matumizi mabaya ya fedha za umma iliyobainika katika ripoti ya CAG, ambapo pamoja na manunuzi yaliyofanywa na halmashauri ya jumla ya shilingi bilioni 106 ulikiukwa matakwa ya sheria ya ununuzi wa umma sura ya 410 na kanuni zake. Kwa upande wa kukusanya, hiyo ni kwamba ni manunuzi, yani kwamba halmashauri Zimeshindwa kufuata maana tuna sheria ya manunuzi ya umma ambayo iko chini ya PPRA wale. Sasa wao halmashauri wananunua vitu, ukienda kuichambua zaidi hiyo ripoti utakutana na vituko kule ndani. Wanatumia mara nyingine force account, mara nyingine mtu ana supply vitu hayumo hata kwenye wale ambao registered suppliers. Kwa wala hawatumii. Zamani walikuwa na wanaita ni NeST na TANEP, kulikuwa na procurement system ambayo ni ya serikali ilikuwa na TANEP. Juzi hapa wamebadilisha inaitwa NeST kutoka kwenye TANEP. Kuna sababu ambazo wamezitoa, of course hilo ni topic ya siku nyingine. Lakini sasa kama halmashauri zinaweza zikafuja bilioni 106 alafu hakuna mtu yoyote, hatujasikia mkurugenzi akiondolewa mara, hakuna mtu aliyefukuzwa. Yaani kamati tu imejiridhisha, japokuwa tutaona mapendekezo yao baadaye. Anasema kwenye makusanyo ya halmashauri, upande wa ukusanyaji wa mapato kutokana na vyanzo vya ndani, kamati imefanya uchambuzi wa kina na kutokuwepo kwa ufanisi wa utendaji kwa wakurugenzi, kukosekana kwa uthubutu wa kubuni vyanzo vipya vya mapato na kushindwa kuzuia mianya na upotevu wa mapato ya ndani, hali inayosababisha halmashauri nyingi kushindwa kufikia malengo ya ukusanyaji wa mapato. Sasa tujiulize kwenye ile eneo, halmashauri zilinyang'anywa kodi karibu zote ambazo zilikuwa zinakusanya na halmashauri, ikiwemo ya majengo, zikapelekwa centralized, zikapelekwa serikali kuu. Kwa hiyo matokeo yake sasa halmashauri zikabaki kufukuzana na nini na wakulima huko. Tozo si ya mkaa, si ya una mahindi yako, unapeleka mzigo wako sokoni, una mchele wako, yani ndio huko una kabisa, yani wameenda kuwafuata watu mpaka majumbani. Imebaki tu kodi ya kichwa huko kwenye halmashauri, kwa sababu vyanzo vyote vya mapato ya halmashauri ikiwemo mpaka mabango yale ya barabarani yote vikabebwa vikapelekwa nini central government, vikaa chini ya serikali kuu kupitia TRA, ndio wanakusanya. Hata sasa hivi mnaona tunakusanya hizi kodi za nyumba kwa kutumia receipt za nini za TANESCO, kule wanakata 1000 si elfu ngapi. Kwa hiyo yote yamekuwa centralized yale mapato ambayo vilikuwa zamani ilikuwa halmashauri zinajitegemea, zinakusanya then zinapanga matumizi yake na baki wanapeleka nini, wanapeleka serikali kuu. Sasa wamenyang'anywa vyanzo vya mapato, lakini bado kamati inawataka wabuni vyanzo vipya vya mapato. Sasa sisi wote ni Watanzania, tunajua huko kwenye halmashauri kazi kubwa ya watu wetu ni kilimo. Watanzania wengi ambao kwa vijijini ni kilimo. Sasa unavyotaka wabuni wao wa halmashauri, kwa hiyo unamaanisha waende wakamtoze mkulima zaidi, yani ndio unachomaanisha hapa. Huyu mkulima ambao hajapewa pembejeo, hajapewa mbolea, anakaa foleni, mbolea yenyewe kuipata anakaa foleni, kupeleka mazao yake sokoni anakutana na mavibali kibao. Ndio huyu tena unataka halmashauri, kamati ya laki nataka halmashauri ikabuni yani jinsi ya kumkamua vizuri huyu mkulima. Ndio mapendekezo ya hawa wabunge, ndugu zetu wabunge yani. Niendelee eneo lingine. Anasema kamati imebainisha kutokuwepo kwa mifumo thabiti ya udhibiti wa ndani, udhaifu wa mifumo ya uwajibikaji, ukiukaji wa sheria ya fedha za serikali za mitaa sura ya 209, 290, pamoja na kanuni zake, pia miongozo mbalimbali sio ilikiukwa. Pia si kutokuwepo kwa mipango thabiti ya ulipaji wa madeni kumesababisha halmashauri pamoja na serikali kuu kuwa na mzigo wa madeni ya watumishi na wazabuni. Na hili pia nitaligusia. Hivi tunavyozungumza, wiki iliyopita tu hapa tuliambiwa kwamba wazabuni kuanzia mwezi wa 9 mwaka huu, kuna kwa mfano kwenye eneo la elimu, kila tunasema kuna elimu bure, serikali inatakiwa ipeleke hela za elimu bure katika halmashauri zote kila mwezi. Lakini wiki moja tu iliyopita tunaambiwa hawajalipwa hela kuanzia mwezi wa 9 mpaka hivi tunaongea Disemba, hela za elimu bure hazijapelekwa kwenye halmashauri. Hizo hela ndio zinatumika kuwalipa wakandarasi kwenye hizo shule, ndio zinatumika kuwalipa watu wanaoleta vifaa tofauti kwenye shule. Kwa hiyo wao wazabuni wanatakiwa waendelee kuzilisha shule za serikali bure, wakati hela haijapelekwa na kutoka mfuko huku serikali kuu hazina, hawajapewa bado hela, alafu unategemea hao madeni yasiongezeke. Tuendelee. Sasa pia kuna lingine ambao walikuja nalo, wanasema kuna halmashauri zilibadilisha matumizi ya hela za bajeti iliyopitishwa kiasi cha bilioni 1.6 bila kibali kutoka Wizara ya Fedha. Kwa maana kwamba mtu kubadilisha matumizi ya fedha ni kwamba labda mlitaka ni fungu la kununua vitabu, lakini wakagundua kwamba labda shuleni chakula hakipo, kwa hiyo ili tusifunge shule, wakuu wakurugenzi wakaidhinisha hizo hela za kununua labda vitabu ziende kununua chakula cha wanafunzi au ziende kwenye fungu lingine. Sasa normally wanatakiwa wapate kibali kutoka Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kamati inasema kwamba kuna matumizi ya fedha za serikali kutoka kwenye halmashauri yalibadilishwa bila ruhusa ya Wizara ya Fedha. Lakini ndugu zangu, tujiulize swali moja. Wakati serikali kuu, wakati hazina ilipokuwa inawalipa Symbion fidia ya bilioni 350, walichota hizi hela kutoka mfuko mkuu wa hazina. Ili uweze kuchota hela kutoka mfuko mkuu wa hazina, sheria inakwambia kwamba lazima CAG ndio aidhinishe hayo malipo. Na pili, unatakiwa uandae kitu kinaitwa supplementary budget kwa ajili ya kufanya hayo malipo. Lakini tunaona waziri wa fedha hakufuata hizo taratibu. Ametoa hela kwenye mfuko mkuu wa hazina, ameenda kuwalipa fidia Symbion bilioni karibu 300 na kitu bila kumuhusisha CAG, bila kufuata taratibu ya sheria za kuandaa supplementary budget ipelekwe bungeni. Sasa unajiuliza, Unawalaumuje wakurugenzi huku chini kwamba wamepindisha matumizi ya hela za bajeti, wakati kuanzia juu kwenye serikali kuu kwenyewe kuna ukiukwaji wa sheria ya fedha, kuanzia kwenye Public Finance Act wanaikiuka, uje kwenye sheria ya bajeti yenyewe wanaikiuka, Budget Act wanaikiuka, njoo katiba yenyewe inavyotaka kwamba CAG lazima aidhinishe malipo yoyote ambayo yanatoka kwenye mfuko mkuu wa serikali wanakiuka. Sasa unakujaje kuwalaumu wakurugenzi kama baba anaiba? Unaanza kwa kumlaumu mtoto wakati mwizi ameanzia baba kule juu. Kwa hiyo uone jinsi gani hawa watu wanavyojichanganya. Sasa hayo yalikuwa ni mambo yao ambao wamekuja nao. Nije kwenye mapendekezo ya Chadema, na nitaomba hapa tuwe makini kwa sababu ndio labda maswali mtayajenga kutoka kwenye sisi baada ya kupitia maoni ya kamati, kama nilivyosema kwamba kwanza hawana mandate hiyo, lakini pamoja na kwamba wamefanya hiyo kazi kama kuirudia kazi ya CAG ambao wameikosea heshima, baada ya kwenda kutekeleza maazimio ya CAG, wao wameenda kuirudia na kuleta mapendekezo yao mengine. Sisi tumekuja na mapendekezo 10 kama Chadema kwamba tunataka kwamba serikali ichukue hatua zifuatazo kuhusiana na ripoti ya CAG. Na sisi hatuzungumzii ripoti za kamati, tunasema kutoka kwenye ripoti ya nini ya CAG. Swala kuhusu kwamba kuna upungufu wa vyanzo vya mapato. Wao wanasema TRA ibuni vyanzo vipya vya mapato, lakini sisi tunaitaka serikali in general ihakikishe kwamba ndio inabuni vyanzo vipya vya mapato kuhakikisha kwamba inaboresha miundombinu ya uzalishaji, kukuza uzalishaji nchini. Tumeona saizi hali ya biashara ilivyokuwa ndogo, makampuni yanafungwa, biashara imekuwa ngumu kote, watu wanahangaika kwa kulipa hata hizi kodi ndogo zilizopo, inakuwa ni changamoto. Sasa uwezi tu ukawatupia mzigo TRA, kwa sababu TRA wao wanakusanya kodi tu. Lakini sasa kodi unaipataje kama hujakuza uzalishaji? Tumezungumza mara nyingi kuhusu mambo labda ya kutanua biashara kwenda kwenye vyanzo labda deep sea fishing, tushaweka kwenye bajeti yetu mpaka hata ya mwaka jana. Kwa nini hawaendi kuangalia mambo ya deep sea fishing ambako ni zao za samaki tungeweza kupata hela nyingi tu ya kutosha? Uje kwenye online business. Sasa hizi dunia nzima imehamia kwenye kiganja. Sasa wao wamekazana na kubanana tu na pay as you earn, mishahara, kodi za mishahara, kamatana na biashara, sio makadirio usipopeleka na penalti za return zimekuwa nyingi. Lakini online business, yani dunia nzima saizi unaweza ukatrade ukiwa Marekani, mtu mwenye YouTube anayemiliki YouTube, anayemiliki Amazon yuko zake Marekani, lakini service yake tunaipata hapa Tanzania. Sasa akina Alibaba sijui wana trade huko, lakini mtu naweza nikanunua vitu kutoka eBay kutokea hapa Tanzania, nikaingia eBay nikanunua vitu nikaviweka hapa. Juzi hapa nimeona TRA.